Best Comedy Challenge.
Yes, wonderful. Great. Wonderful. Yeah. Yeah, beautiful. Of course, it's the best comedy challenge 2022. All best comedians in one stage to make sure mmoja anachukua nini? Crown! Give it up for comedians, ladies and gentlemen. Yeah. Yeah. This is the only place ambapo tunakutana kila Jumapili saa 3 kupitia channel ya ST Bongo, na maanisha StarTimes Tanzania. Sisi tunapewa nguvu na StarTimes, na ndio maana tuna uwezo wa kusema mshindi anachukua crown mpya, anaenda nayo kwao, atavimbia mtaani kwao, hatujui, lakini tunachomaanisha ni kwamba the best comedian goes home with crown, ladies and gentlemen. Yeah. Sehemu pekee ya kukaa ni kwenye runinga yako na kutazama ST Bongo. Kama unatumia dishi, hakikisha una switch on kwenye channel namba 401, na kama unatumia antena hakikisha una channel namba 161. Otherwise, sisi tupo hapa kuhakikisha unaona the best show, na sisi tuko hapa kuhakikisha unakutana na the best comedian. Ladies and gentlemen, are you ready for my guest? Are you ready for my guest? The next comedians wanakuja kuoneshana ubabe kwenye the best comedy challenge stage. Ladies and gentlemen, allow me to welcome my guest. Give it up for Asmah and Konkarah. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Wow. Wow. Asmah and Konkarah. Asmah, vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kaa.
Mimi bwana, I'm very proud kuona msichana pekee ambaye unamuonesha ubabe mwanaume. Yaani unajua wanawake anaambia jamani, nyenyekeeni kwa wanaume zenu muwapende. Watakachowaambia mtii, ila wewe leo unaenda kumuonesha wewe mimi ni mbabe.
Mwamba.
Mwamba. Uko tayari kwa ajili ya battle na wewe na Konkarah?
Niko tayari, ndio maana niko hapa kwa sababu unajua niko hii. Comedy ni ngumu afu ni rahisi ujue.
Ngumu alafu ni rahisi.
Kuna kipindi akakuchekesha kwenye club mwanangu. Sasa jamaa akajua mimi najiuza. Unajua alikuwa ananitongozaje? Ngoja nikuonyeshe mfano. Jaribu kama unanitongoza, mwambia yani kama wale wanaonunuaga watu wale.
Nijaribu kama nakutongoza. Sasa mimi tongoza yangu waga ni natoa tu hela.
Sikia, niambie vipi? Vipi?
Vipi? Ile ya nimekuta tu hivi. Okay, twenzetu.
Unapita?
Oa wewe binti vipi?
Asogea, mimi yaani unapita.
Mimi ndo napita. Oa wewe binti vipi?
Safi.
Fresh.
Nachekesha.
Uko poa?
Mimi nachekesha.
Unachekesha?
Huyo kweli. Huyo mshikaji aliniambiaga hivyo, yani shingapi? Kama mimi nachekesha. Nachekesha.
Kushangaa wewe unachekesha kati yeye alikuwa anataka vitu vingine.
Yeye ananiambia shingapi?
Konkarah.
Yes.
Ikaje kutoka Mbeya then uko town alafu unapambana kwenye comedy, sio mambo mengine. Tunajua watu wa Mbeya mna nguvu sana.
Sana sana.
Alafu watu wa Mbeya mna miili fulani ya kuonesha kwamba nyie ni watu wa shughuli, wa mihangaiko.
Mambo andizi. Yes.
Vipi comedy inakuhangaisha?
Comedy inatumia akili nyingi sana. Unajua Mbeya nilikuwa na kitambi lakini baada ya kuanza game yani weight inapungua sana. Na sifanyi diet, yani sometime nahisi ni comedy sometime.
Una
Maana nimewahi kuchekesha kilabuni juzi kati hivi. Yaani changamoto za show ambazo nimefanya mimi ni za yani show fulani ambazo kwa roho ya kawaida huwezi kwenda mpaka uwe na roho ya paka.
Isha kutokea ukachekesha watu wakakaa kimya, alafu wewe ukaendelea ukaona wao ndo wanakosea sio wewe.
Hiyo show nilifanya poster show ya viziwi ilikuwa mamist na mamist.
Ehe, how was it? How was it?
Yaani ile show ilikuwa mkalimani kama alikuwa na beef na mimi yani. Kwa sababu ukipiga punch yeye mpaka wafanyie hivi. Kwa hiyo mimi akawa anafanya vitu vingine, kwa ile show nikaonekana kama nimededi yani.
Ukaonekana wewe ndio ulikuwa unaenda ovyo. Kumbe ni mkalimani.
Sure.
Asmah, ukimwangalia Konkarah unahisi amekupita miaka mingapi?
Konka amenizidi sana kwa naweza nikaa labda mjomba hivi. Ila kwa sasa hivi ni bebi wangu, hii ni kapo.
Amepita kwenye umri wa kuitwa hivi mjomba. Mjomba ni mtu ambaye kidogo umri umeenda zaidi eh?
Umeenda zaidi afu anakuwa kama no, yani mjomba ni mtu ambaye eji imeenda afu anakuwa na shughuli ya muhimu yani ya kufanya, yani yeye aga na michongo.
Kaka. Kwa hiyo
Unajua alivyoniita mjomba ni kama amenitusi. Unajua mjomba ni mama sometime ukiangalia.
Kwa hiyo amekuona mama tu.
Kwa hiyo kabi mkubwa fulani hivi.
Mjomba ana shughuli ya maana ya kufanya.
Ana anko, wewe ukisikia anko wangu anatua Tanzania wewe unajua.
Yupo
Lakini kuna sikia mtu anaongea anakuambia mjomba wangu anakuja. Ah we, hapo mpaka Sumbawanga kwanza twende stendi
amepanda basi linaitwa kininini sijui
ila ukisikia anko anakuja nje huko anakuja.
ni airport.
Ukisikia mjomba anakuja katoka Vikindu ndani huko.
Au sio? Kwa hiyo unaonekana mimi wa Vikindu.
Hapana, sijamaanisha hivyo mwanangu.
Asma, umeanza comedy ukiwa ni msichana ambaye labda mtu angekutazamia usingekuwa unafanya comedy, labda ungejiingiza kwenye utangazaji, ungefanya vitu vingine ambavyo watu wana expect ungefanya.
Yes.
Why comedy? Katika vitu vyote ambavyo ungetamani kufanya.
Why comedy? Kwa sababu ni comedy. Alafu kingine sasa, mimi nakumbuka kwa nimeweza kufanya comedy nipo chuo. Uko ukisimama ukiongea, watu kama kanaongea nini aka kadada. Alafu kipindi hicho kwa namfuatilia marehemu Boss Master, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, yani nilikuwa nampenda kichizi. Kwa hata siku Boss Master nakuja kuambiwa, kwanza mimi nilikuwa nataka nije da nikutane na yeye. Kama wiki moja hivi ndo anakufa yeye. Umeona? Alafu nilikuwa natamani nikutane naye kichizi, nilikuwa natamani sana nikutane naye. Nikaambiwa Boss Master, tena niliambiwa na mwalimu wangu mmoja, lecture moja alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda kichizi, alikuwa ananiambia hivi lecture.
Alikuwa anakupenda sana. Lecture. Alikuwa anakupenda.
Wewe nini la wewe usimwache mtu ajielezee. Sasa yule lecture ndo alikuwa anapenda sana kunifuatilia mimi, alafu pia alikuwa anajua mimi nampenda nani kwenye kitu ambacho nilikuwa namwambiaga. Si unajua kuna wale ma lecture
Kwa lecture alikuwa anakupenda wewe na unavyovipenda.
kiduniani. Kwa hiyo akaja akaniambia una habari? Nikamwambia habari gani? Akaniambia tuna msiba. Mimi nikajua ba yeye, nikamwambia pole bwana, ndio ya dunia.
Yaani wewe na lecture mna msiba.
Mimi na yeye.
Sema unajua
Kuna malecture wana upendo.
historia ya Asma haitofautiani sana yangu kwenye kupendwa na lecture.
KONKARA anatuibia. KONKARA anatuibia.
Sure. Lakini chuo cha uchungaji. Yaani kuna
Wao, wewe ulikuwa unapenda lecture ile chuo cha uchungaji.
sure. Unajua kule wanapendaga ukiwa na kama chawa, mimi nilikuwa chawa wake ni short trend.
Kati yenu nani anajiona anaondoka na crown?
Ah, hii inapeleka Mbeya kwa kweli.
Unaipeleka Mbeya. Wewe unaipeleka wapi?
Inabaki hapa hapa.
Kumbukeni hii gari hatuwezi kuigawana. Lazima mmoja aichukue. Hatuwezi kugawana.
Hata nchi si unaona
Kwa mchague mmoja hapo faster, apewe crown hapa tuondoke.
Koi
Mmoja, hakikishani mmoja anashinda hapa. Sasa hivi chagueni hapo faster hapa dakika moja.
Koi.
Yes please.
Kwani rais ni nani?
Mwanamke.
Mimi nani?
Mwanamke, eh?
Waziri wa ulinzi, wa elimu na mwenye crown ni nani?
Mwanamke. Mwanamke.
Si bwana.
Okay. Kwa nyie wote mnaitaka crown.
Yes.
Wote mnaitaka crown.
Na nimeshaanza VETA udereva.
Hamna mmoja wenu ambaye anajitolea kusema okay jamani mimi nimempa fulani aondoke nayo.
Yes.
Huyu ningempa tatizo ana parking sasa.
Oa, na nyumba nimehamia saizi ina parking.
Umesema ukimpa lakini unahisi hana parking.
TARURA watampiga sana.
Afu ghetto hajae kufika anasema sina parking. Unajua mambo mengine haya sometime.
Unajua anakaa wapi mshikaji? Gongo la Mboto.
Mimi rais wao kule.
Alafu nyumba yake sasa alikwambia kwamba ina swimming pool alafu kodi 30,000.
Ni master, ni master.
Na ni master.
Yaani hiyo kodi 30,000 na maji na umeme umo umo.
Kama wote hamwezi kuachiana mmoja akaondoka nayo, kuna namna ya kutuonesha nyie tukaona nani anachukua crown nani achukui.
Ndio. Sure.
Kuna namna. Namna yenyewe ni lazima mtuoneshe performance zenu. Sasa sisi tunataka to experience performance. Ladies and gentlemen, are you ready for performance? Mnataka tuone wanavyooneshana ubabe? Kwa sababu mwisho wa siku we can't give anyone anything for free. We want them to show us what they have so that we can give them crown. Ladies and gentlemen, nina KONKARA, ninaye Asma, the only lady kwenye haya mashindano. What I will do, nitaomba mtu kutoka hapa, ningeomba nyumbani kupitia ST Bongo. Najua unatutazama, lakini najua huwezi kunipa hicho ninachokitaka kwa sasa. Naomba kwa sasa niombe hapa kwenye audience iliyopo hapa live. Naomba mtu anipe coin. Ipo pale. Ipo pale.
Hapa hamna coin
KONKARA anakosaje coin?
hii shilingi 2.
Oya. Oya, this is really funny. Hivi kweli mtu anaweka coin kwenye pochi?
Si unajua
Ah ah.
Coin 200. Hiyo inaitwa usimwamini mtu yoyote. Haya.
Alafu Koi lazima tuzungushe.
Eh.
Unajua kwa sababu gani? Mimi nawaza.
Ehe. Nipe wazo.
Kwani ladies first?
Ladies first.
Eh.
Ah. Huyu anataka kutuletea mambo fulani huyu. Hamna cha ladies hapo, ushaingia hapa kufa. Hapo ushaingia kwenye kupambana. Ladies and gentlemen, tunataka kuhakikisha anayeanza kuperform na kutuonesha ubabe wa alichonacho anapatikana kihalali. Hata atakaposhindwa au atakaposhinda, hajue kabisa hatukumlazimisha, ni yeye alichagua. Sisi tuna coin yetu hapa, niliambiwa kuna kichwa na mwenge, si ndio jamani? Tuna kichwa, kitakachokuwa juu ndo anayeanza. Naomba mchague, fanya machaguo. We kichwa, wewe.
Kichwa huyu.
Hujasema kwa nguvu, watu hawajasikia.
Au mpe kichwa yeye, chukua kichwa wewe.
Anatakaje kichwa?
Eh?
Sikia, ufanye hivyo hivyo, mpe. Wewe mpe kichwa.
Asma. Basi chukua kichwa wewe.
Mpe kichwa, mpe kichwa.
Ameuliza, amesema kichwa.
Wewe unataka nini?
Kichwa eh.
Kichwa. Eti nikangania kabisa kichwa hapo nacheka, mpe. Mpe kichwa.
Haya, mimi ninachotaka sasa hivi nizungushe hii coin. Kwa hiyo wewe ni mwenge, si ndio?
Yeah.
Twende. Are you ready? Are you ready?
Yeah.
Nataka to reveal. Are you ready? 1, 2. It's getting intense, ladies and gentlemen. One of you has to make sure he's winning this crown.
Amen.
It's either you win or you lose. Are you ready? 3, 2, 1. Asma, ladies and gentlemen. Give up for Asma.
Mambo kama ilivyo ada, tupeane ushirikiano. Hizi tano jua zinachanganya. Serious. Mnajua bwana, juzi nilikuwa naangalia matokeo ya form 4 Si yametoka? Nikaa naangalia Tanzania 1. Tanzania 1 alikuwa anafanywa interview, anaulizwaje? Wewe matokeo yako yanatoka ulikuwa wapi? Akasema mimi nilikuwa sebuleni nakula na mama. Mama alivyoona matokeo akaa anaangalia, mimi nikakimbia chumbani nikaogopa. Tanzania 1 huyo aliogopa. Ikawaje baada ya hapo nikasikia wanashangilia. Nilivyosikia wanashangilia nikatoka nikaambiwa umeongoza kitaifa. Tanzania 1 huyo. Mimi nakumbuka hata phone kwa sitegemei kama nitatoboa. Ila nilikuwa nadunda mtaani fresh. Kaambia mzee vipi ashatoka huko, aenda muulize, yani unajua uogopi ile. Na sisi wanafunzi wa Santi Santi, tuachane na wanafunzi wa Santi Joseph. Kipindi hicho hao wanapelekwa kwenye tour ya kuangalia wanyama. Kipindi hicho si ndio tulikuwa tunaitoa wafanya mazingaombo shule. Na kipindi hicho ndo tunatoa 500 ili tutishwe zaidi tufe. Unajua hakuna kitu kizuri kama stori za kwenye daladala. Kwenye daladala kuna stori ambazo unaweza ukakaa ukasema a sishuki. Kuna muda ni stori imenoga, mwanangu ushuki. Unatamani uambie mwanangu sikia, pigeni basi nashuka hapo yani, malizieni yani. Umeona? Na mimi kwenye daladala kitu ambacho siwezi kujia. Eti aje apande mzee kwenye daladala mimi nimwangalie. Au anafumba macho kwa kweli. Eti nikae tu nimekaa. Njoo ukae, huwa anafumba macho. Jamani, unajua sisi wa Tanzania huwa tunaharibu utu wenyewe. Anaweza ingia mshikaji hapa akasalimia watu wote. Huyo mshikaji anayekuja amesalimia, salama yake ni vitu ambavyo viko hapa vyote vibaki salama. Ila kikija kaibiwa kitu, mwanangu si kwenye shughuli hatumuelewi. Kaja hapa anasalimia salimia, kasalimia wote hapa. Kumbe alikuwa anataka achukue kitu, salamu tu inamponza.
The Best Comedy Challenge.